Zitakuwa bayana siri.
Abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nimepewa dakika 5 kwa mtihani. Kama mtihani mkubwa nimepewa ni muda, lakini nitajitahidi niongeze 5 ziwe 10, tuseme inshallah. Kwa hisani yako na heshima yako, naomba niongeze 5 ziwe 10. Leo nimesikia faraja kwa sababu nimekutana na nimewaona wanaharakati wengi wa dini ambao binafsi nimefanya nao kazi kwa maeneo tofauti na kwa miaka mingi. Kwanza shekhe wangu Shekhe Haruna Kichwaguta, shekhe wa mkoa wa Kagera. Huyu ni miongoni mwa watu ambao naamini wamelea kipaji changu. Kila zuri mnaloliona nimelifanya, miongoni mwa watu ambao wamenisaidia kufika huko Sheikh Haruna, kwa sababu mkoa wa Kagera ni moja ya maeneo ambayo nilikuwa nikitembelea sana kufanya kazi ya dawa miaka hiyo, na amekuwa akiniweka chini hasa kunifundisha baadhi ya vitu na taratibu za kufanya dawa. Mwenyezi Mungu amweke na ampe mwisho mwema. Ni hazina kubwa tunatamani kuendelea kuiona ikitusaidia. Lakini ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Shamsi, katibu mkuu wa Dinureni, nilipomwona leo nimekumbuka safari moja mwaka 1997 mwezi wa 11. Naona anacheka kabisa sababu naye anakumbuka hilo tukio. Tulifanya ziara moja chini ya World Muslim Youth Assembly ambayo ilikuwa makao makuu yake Nairobi, na Dar es Salaam hapa Tanzania walikuwa na tawi. Na mwaka na 1997 tulipata fursa ya kufanya ziara vijiji vya mkoa wa Iringa. Tulikwenda maeneo mengi, lakini jina moja ya vijiji ninalolikumbuka Kitayawa. Kaka anakumbuka sababu tulikutana na vituko vikubwa huko. Tulifika mahala tulilazimika kulala kwenye madarasa ya shule na baridi kali. Hakuna nyumba ya Muislamu, kwa sababu kuna mji tulikwenda kuna Waislamu wawili tu kata nzima. Alafu tumefika pale, tumefikia kanisani na shule ndio wametupa mahifadhi ya kulala. Sasa kaka huyu alikuwa anavaa joho na kanzu, fika swala anaenda kusalisha. Tunakimu tunaswali pale msikitini na nini pale shuleni. Sasa vijana wengi na Wakristo wanakuja kutuona. Sasa watoto wakimwona kaka katangulisha anaswalisha, anasema Yesu yule, Yesu yule. Kazi ya dini mtihani sana. Na ilikuwa ni programu nzuri. Sijui ile programu ilishia wapi, kwa sababu miongoni mwa programu ambazo tulifanikiwa kuwawini upande wa pili na kuona thamani ya Uislamu ilikuwa hiyo. Kuna watu walikuwa wanajitolea madawa, kuna watu walikuwa wanajitolea vyakula, kuna watu walikuwa wanajitolea nguo. Tunavikusanya kwa pamoja na tunakuwa na daktari na watu wa mawaidha. Nakumbuka tulikuwa na Sheikh Musa fundi, somebody fundi, nani anaitwa? Kombo Abubakari fundi, nakumbuka pia tulikuwa naye. Sasa mimi ndo niliitwa upande wa Biblia, maana mimi kidogo huko kwenye Biblia mtaalamu. Sasa niliitwa kwa ajili ya upande huo, na wenzangu mashehe upande wa Qur'an, wao wanatoa nasaha na mawaidha, wakimaliza mimi nakunguta aya za Tunapata impact kubwa na watu wengi walikuwa wanaingia katika Uislamu. Lakini sifa nyingine ni ile kwamba tulikuwa tunatoa zawadi, nguo, watu wanagawiwa bure, matibabu bure, wanapimwa bure yale magonjwa yasiyoambukizwa kama presha, magonjwa kama sukari na kadhalika, tunawapima bure uwanjani. Ni very important program kama zinaweza kutengenezwa vizuri, ni program ambazo zinaweza kusaidia Uislamu kuelimisha katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nilipomuona leo pia nimefurahi sana. Lakini dakika zangu tano zilizobaki nataka nizikumbushe jambo. Wakati naanza mukhadima wangu nilianza na Suratu Bani Israil aya ya kwanza, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaielezea safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, safari ambayo alisafiri mwezi 27 Rajab, ndio tulionao. Mwezi 27 Rajab alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Masjid al-Aqsa Palestina. Lakini pia usiku huo huo alisafiri kutoka Palestina kwenda mbinguni. Kuna vitu vingi sana tunatakiwa tuvizingatie na tujifunze. Kuna siri kubwa kwenye tukio hili la mwezi 27 Ramadhani ambalo ndani yake ndiyo imepatikana ibada ya swala tano, miongoni mwazo ni zile tunazoswali, na hii ya Ijumaa inabebwa na hiyo, kwa sababu sehemu ya hutuba mbili na swala mbili, raka mbili za Ijumaa zinakidhi haja ya muda wa sala ya saa 7 kwa maana ya dhuhuri. Nachotaka niwakumbushe umuhimu kurudi kwenye maelezo ya Shekhe wa mkoa wa hapa Dodoma alipokuwa akizungumzia thamani ya matumizi ya miezi mitukufu katika ibada. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa saba katika kalenda ya Uislamu. Huu mwezi tulionao unaitwa mwezi wa Rajab. Huu ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa Muharram. Maana yake katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa 11 ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi wa Dhulqa'da. Mwezi wa 12 ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa kwanza ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi wa Muharram. Na mwezi wa saba ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi wa Rajab. Ndio huu tulionao. Sasa ndani ya mwezi huu wa saba ambao ndio mwezi miongoni mwa mwezi ni mwezi wa mwisho katika ile minne mitukufu aliyoitaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ndio unabeba hesabu ya katikati yao, yani wa kwanza, wa saba, wa 11, wa 12. Huu ndio wa katikati. Mwezi wa saba umekuwa mwezi mtukufu. Na kumbuka ndani ya mwezi huu ndio mwezi iliyoteremshwa ibada ya swala. Swala tano Mtume sallallahu amepewa ndani ya mwezi huu wa saba. Sala tano hizi amepewa mbinguni huko zaidi ya mbingu saba. Na kuna siri imejificha kubwa sana. Kwanza wenyewe ni mwezi wa saba, amepewa sala tano juu ya mbingu saba. Unapofanya ibada ya swala, kilele cha ibada ya swala ni sijda. Yaani unaposimama, unapoingia kwenye sijda, ndipo unakwenda kusimama kwenye ibada ya swala, kilele cha ibada ya swala, na ndio unapata communication ya moja kwa moja na Mola wako. Na ndio maana Mtume sasa akatufundisha sana, tukiwa kwenye sijda tumwambie Mwenyezi Mungu haja na shida zetu, yale tunayoyataka. Lakini mwanadamu anapokuwa katika sijda, ndiyo kipande ambacho viungo vyake saba vinagusa ardhi ikiwa hana ulemavu. Yaani mwanadamu yote ambaye hana ulemavu yuko nomo, akiwa kwenye sijda viungo vinavyogusa ardhi vinakuwa saba, ambalo ni paji la uso, mikono miwili, matumbo miwili ya miguu. Nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka sawa sawa? Matumbo miwili ya miguu na magoti mawili ya miguu yanakuwa yamegusa ardhi. Viungo saba vinakuwa vimegusa ardhi wakati mwanadamu anakuwa katika ibada ya swala. Na hapa anakuwa ametimiza ile hesabu ya namba saba, kwa sababu chini kuna ardhi saba, katika Ametimiza ibada hiyo, na ibada yenyewe imeteremshwa ndani ya mwezi wa saba. Kuna siri kubwa sana mwezi huu katika utukufu wake juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Muislamu ukiutumia vizuri utukufu wa mwezi huu katika kumlilia Mwenyezi Mungu kwa dhati, wallahi kuna vitu vitafunguka. Sema bahati mbaya, Waislamu wengi tuna imani tumepungukiwa na yakini. Yaani mtu anafika mahala anasema inawezekana, lakini ndio maana shida hazituishi, kwa sababu hata kwenye kuomba mtu anakwambia wacha nijaribu, kwenye tiba anakwambia wacha nijaribu, kwenye kutafuta anasema wacha nijaribu, kwenye kufanya chochote anasema wacha nijaribu. Ukijaribu wewe umetoa yakini ya Mola wako, kwa sababu unapofanya jambo lolote, cha kwanza mkabidhi Mwenyezi Mungu, alafu usiangalie ukubwa wa shida zako, angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kukabili shida za wanadamu. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoleta mitihani. Kaka yangu Sheikh Shams amesema vitu vikubwa hapa. Bintu Nabii, mtoto wa Mtume, anafanya kazi kwa Wayahudi alafu anatafuta riziki ya kula. Mtoto wa Mtume, Mtume ambaye ana uwezo wa kusema jiwe liwe mkate, jiwe liwe dhahabu, pesa zije, na ana uwezo kusema Waislamu dunia nzima, kusanyeni pesa zenu leteni hapa, lakini bado mtoto wake alikuwa mtumishi wa watu, ndio anapata riziki. Kwa kusoma kisa kimoja, siku moja Sayyiduna Ali bin Abi Talib alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipomwona tu akajua huyu hali ni mbaya. Nyumba yake naye Mtume anakomba manga moja, hana kingine chakula isipokuwa hicho. Na alipoona wajukuu zake wanaweza kulala njaa, akachukua komamanga hiyo kumpa Ali apeleke nyumbani, wajukuu ze Hassan na Hussein wapate riziki. Wakati yuko njiani anakwenda nyumbani, kabla hajafika nyumbani akakutana na maskini, akamlilia kwa sauti kwamba mimi nina hali mbaya. Na alipofika nyumbani akamkabidhi ile komamanga mkewe Fatima, akamwambia hili nimetoa kwa Mtume, ndio riziki aliyotupa Mungu leo. Analiweka tu ndani, mara anasikia ngongongo, salamu alaikum, nyumba hii. Anatoka nje anakutana na maskini, anamwambia unavyoniona na siku ya tatu riziki haijaingia mdomoni mwangu, na sikuiona nyumba yoyote katika mji wa Madina kutafuta riziki isipokuwa nyumba yako. Nimekuja unipe msaada, walau nipoze njaa, nijinusuru na uhai wangu kutokana na njaa. Ali akaingia ndani akamwambia Fatima, beba hiyo komamanga tumpe mgeni. Wao wenyewe wamelala njaa, Hasani na Huseni hawana chakula, na Mtume ndo kaishia hapo, hana cha ziada. Fatima kwa moyo mkunjufu, ingekuwa wake zetu wa leo, yani kabla ya kupewa kwanza unakula mbata ya maana, yani unaambiwa mpumbavu mkubwa, wanangu hawajala, wananiambia unaenda kutoa sadaka. Ona akili vizuri, sadaka si unatoa cha ziada. Lakini Fatima kwa sababu kalelewa katika familia bora, kwa sababu kalelewa katika tabia, katika familia yenye akhlaki, Mtume baba yake ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu, mbora wa tabia. Aliingia ndani akachukua lile komamanga akampa mmewe aende akalitoe sadaka. Wakalitoa sadaka, wakalitoa sadaka. Watu wenye ikhlasi ya dini, watu wenye hofu na Mwenyezi Mungu, watu wenye yakini na malipo. Hao ndio watu wenye yakini na malipo. Jitafakari wewe katika maisha yako na mimi, tuna yakini hiyo? Basi alipolitoa yule bwana akaondoka. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akaamua atoke, akazunguke tu, atoke pale nyumbani, atawakala Allah, aone Allah atamjalia nini. Wakati ametoka katika kuzunguka zunguka, akakuta mtu mmoja amempatia fedha, akampatia zaidi ya makomamanga 100, zaidi ya makomamanga 100 akampatia hiyo sadaka. Akarudi nyumbani, ana hakika ya kula familia yake, ana uhakika wa fedha, ana uhakika wa maisha, kwa sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu katika kile alichokitanguliza kukitoa. Kama kuna mahali Waislamu kwetu pagumu ni kwenye sadaka.
Hapo ndo panakuwaga pagumu kuliko mahali popote. Ndugu zangu, baada ya maneno haya, jana wakati nazungumza na Sheikh wa wilaya wa mkoa, niliwahi kumwambia kwamba mwezi wa 11 kama mnakumbuka, tulikuwa tuna mkutano hapa, dua kubwa tulipanga kuifanya hapa Dodoma, ikaingiliana na ratiba za mitihani ya wanafunzi wa form 4 hapo ilikuwa tufanye shule ya Jamhuri pale. Kwa hiyo nimerudi tena nikae na shekhe tupange upya mwezi wa pili, tarehe za mwishoni kuelekea mwezi wa Ramadhani, tulifanye lile kongamano ili tuweze kumaliza ile kiu tuliyoiahidi kuifanya kwa watu wa Dodoma, tuseme inshallah. Lakini kabla ya hiyo na ratiba hivi, natokea Nairobi na nilikuwa boda ya Tanzania na Kenya na Manga, wilaya ya nini hiyo inaitwa wilaya Longido, wilaya ya Longido. Nimepanga program pale mwaka huu 2025, Mungu akipenda, tunaanzia mkoa wa Arusha katika wilaya ya Longido. Tumeweka nia kwenda kupeleka ujumbe kwa Wamasai, kwa sababu katika kundi alifikiwaji sana na dini ya Uislamu hilo hapo. Yaani Waislamu tunajisahau sana kuwafuata Wamasai katika kuwatangazia dini yetu. Na niliwahi kuona klipu mwaka jana kama sio mwaka juzi, ilisambaa sana, Wamasai wanatulaumu hatupeleki ujumbe kwao. Mwaka huu mimi nimeweka nia, ziara yangu inaanzia kwa Wamasai kwenda kupeleka dawa, na tayari nimeshaongea na viongozi wa baraza wilaya na wajumbe wake, na tayari maandalizi yanaendelea. Tumeweka nia panapo majaliwa tarehe 25 ya mwezi huu mpaka tarehe 20 au 15 ya mwezi ujao tutakuwa katika wilaya ya Longido biidhnillah, tuseme inshallah. Nachokiomba kwa Waislamu, yeyote atakayeweza kutupa sapoti ya namna yoyote ashiriki nasi katika sapoti ya kwenda kufanya kazi ya dini. Lakini sapoti hii sitaki niiseme leo. Leo naona mazingira sio, sababu mahitaji ni makubwa, lazima niwe mkweli. Tulikuwa tunapiga bajeti zaidi ya milioni 26 itatumika katika kipindi cha siku 25. Mimi katika mfuko wangu nimeamua nikusanye 10 milioni na marafiki zangu 16 watatoa Waislamu wengine, tusaidiane tukakae mwezi mzima kufanya kazi ya dini, tuseme inshallah. Lakini fedha hii nitaikusanya Ijumaa ijayo hapa, na namuomba shekhe aniridhie. Ijumaa ijayo nitasimama hapa nikusanye fedha hii, na yeyote ambaye ana chochote kuanzia leo, milioni 500,000, 700,000, 800,000, ilete kwa shekhe wa mkoa. Ikifika kwake imefika. Yaani si lazima ipitie kwangu, wewe lete kwa shekhe wa mkoa, kabidhi hiyo pesa imefika. Lakini tuna operation dawa katika wilaya ya Longido, tunataka tufike kwa Wamasai tupeleke ujumbe nako, na kazi tunazozifanya kupitia online TV yetu ya Isra Islamic TV mtaiona, kwa sababu uzuri kila anaposimama Dr. Sule unajua yuko wapi. Timu tumeshapanga, utaratibu umeshaandaliwa, tumeweka nia kwenda kufanya kazi ya dawa. Milioni 26 inahitajika kula, kulala, gharama za vyombo, usafiri, mafuta ya gari, kwa sababu lazima twende na gari angalau mbili. Kule huwezi kwenda na mabasi, tutembee kwa gari zetu wenyewe, tupige dawa vijijini, tukafikishe ujumbe ili tufike mahali tumwambie Mwenyezi Mungu kadiri alivyotupa uhai na uwezo, tuliweza kufikia maeneo tatanishi kupeleka ujumbe wa la ilaha illa Allah. Tumeelewana sasa ndugu zangu? Kwa hiyo wiki ijayo hapa Ijumaa, Mungu akitujalia salama, nitakuwepo na nitalisimamia zoezi hili kwa makini makubwa. Kila mmoja akaweke nia, mwenye uwezo wa kukusanya milioni, milioni 2. Najua marafiki zangu mko wengi, marafiki ya Sheikh wa mkoa mko wengi, marafiki wa Mwenyezi Mungu na Mtume mmejazana, na insha Allah zoezi hili mtalisimamia na kazi itaenda tulivyoikusudia. Tuseme insha Allah. Baada ya kusema haya, nimshukuru Sheikh wa mkoa. Najua leo mambo mengi na mimi sitaki kuongeza hizo yenyewe, si nishaenda 15 na kuomba radhi Sheikh,